Kwenye video editing, ukiachana na video production, kuna vitu vinaitwa focus, kuna kitu kinaitwa ISO na kuna kitu kinaitwa frame rate per second. Twende tukaviangalia kwa uchache, ingawa inahusu zaidi kozi ya video production, sio video editing. Lakini huku kwenye production ndio kunasababisha matokeo mazuri wakati unakuja kufanya hiyo ambayo ni video editing. Tukianza na kitu cha kwanza ambacho tunakiita ni ISO. ISO ni kiasi cha mwanga. Ngoja nikuoneshe kitu hapa. Yes, ngoja nikuoneshe kitu hapa. Tunasema ISO hii ni kiwango cha ule unyeti wa kamera kwa mwanga. Ni Kiswahili tu lakini ni kiasi cha mwanga. Mfano ISO kuanzia kiasi cha 100 mpaka 400, hapo unaweza kupata video ambayo ni nzuri, si ndivyo? Yes, hapo ISO ni ngapi? Hapo ni 800, yes. Kwa ISO ambayo ni kubwa kama 800, inaongeza mwanga kama hautakuwa umewasha taa. Mfano kama humu ndani sijawasha taa yoyote. Kwa hiyo ISO imesetiwa 800 ili kuongeza mwanga wa ziada, lakini video yake inakuwa ina noise. Mfano hapa ni hii video ambayo unaiona bila kuwekewa nini? Bila kuwekewa ku be reduced noises. Lakini na hii ni video ambayo unaiona tayari imeshaweza ku be reduced noise. Noise ni kiasi cha chenga chenga kwenye nini? Kwenye ile video. Unachagua ISO kiasi gani kwenye kamera yako, basi hakikisha mwanga ni unaendana na ISO ambayo unaweza wewe kuichagua. Na ukitaka usipate noises au chenga chenga nyingi kwenye video zako, hakikisha kwamba umeweka ISO ndogo. Ndio maana tumesema hapa ni kuanzia 100 hadi 100 ngapi? 400. Kama utakuwa una taa zenye mwanga ndani ya chumba chako au nje, kama kuna jua, kuna mwanga mzuri, basi seti 100 hadi 400, hapo utapata picha ambayo ni nzuri. Kuna kitu kingine tukiangalie kwa haraka haraka kinaitwa ni focus. Focus ni kiasi cha tunaita ni ule ushapu wa video. Umeona? Ni ule ushapu wa video, na kuna focus za aina mbili, kuna manual na auto, si ndivyo? Yes, hapo blaza, una auto una manual kwenye focus? Una manual? Yeah, focus ni auto. Ni kwa nini imesetiwa auto? Kwa sababu kamera yangu nikisogeza simu yangu karibu na kamera inaweza kudetect focus, na nikisogeza mbali yenyewe inaweza kudetect focus yake. Yes. Na hapa tunafanya kama utakuwa una rekodi video zenye movement, unaweka autofocus ili usio na hangaika kubadili mara kwa mara. Lakini hapa ninaporekodiwa na kamera hiyo juu, yenyewe iko manual kwamba focus mimi nimetulia eneo moja, si hamihami. Lakini huku unaona nikisogea karibu focus inasogea karibu na kile kifaa changu kinachorekodiwa, na nikisogeza simu mbali basi focus inaweza kwenda mbali. Na huyu awe ni binadamu au mnyama unamrekodi, kiasi gani focus inakuwa kwake huyo kiumbe. Yes, hicho ni kitu cha kuzingatia. Na kitu cha mwisho ni frame rate per second. Frame rate per second tunasema ni idadi ya frames zinazorekodiwa ndani ya sekunde moja. Yes, tunaona kuna 24 frame per second, kuna 30 frames per second na kuna 120 frame per second na zingine nyingi. Ni kiasi gani kwa kila picha? Tunaita video ni picha mjongeo. Sidhani kama hicho kitu hujawahi kukisikia kwamba video ni picha mjongeo. Sasa kamera inapiga kwa kila sekunde moja picha 24. Umeona kama hapa kwa sekunde moja kamera inapiga picha 24. Yaani ukiwa unarekodi kitu, kamera yako kama umeiseti frame rate per second 24, kwa maana yake inakuwa inachukua ndani ya sekunde moja picha 24 ndo zinatengeneza hiyo video kwenye sekunde moja. Nadhani umeweza kunielewa. Na 30 kwenye sekunde moja au 60 kwenye sekunde moja au 120 kwenye sekunde moja. Yes. Na ukiseti kamera yako kwenye frame rates 24 per second au 25 per second, maana yake unatafuta video ambazo ni cinematic, video ambazo ni za kawaida, hazina slow motion, ni za kawaida ambazo ni cinematic. Na kama ukitengeneza au ukirekodi video yako ya frame rate 30 per second, kwa maana yake video yako wewe ni kwa ajili ya kwenda kutumia kwenye YouTube, umeona, ni kwa ajili ya matumizi yale ya kawaida, kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Yes.
Lakini ukirekodi video yako ikiwa na frame rate per second 60, kwa maana yake hapa inafaa kufanyiwa slow motion au ule mwendo laini tunaita, yes. Na ukirekodi frame rate per second kwenye video yako ikawa ina 120 kwa sekunde, basi utapata very very slow motion ukiamua kufanya hivyo. Yes. Kuna utofauti hapa, naomba nisikilize kwa makini kwamba ukirekodi video yako ina frame rate 24 per second, kisha ukaingia kwenye software ya kueditia ukaiwekea slow motion ile video itaanza kudondosha tunaita picha, itaanza kudondosha zile frames. Ndio maana unashangaa video umeirekodi na frame rate per 24 per second, ukiiwekea slow motion inaanza kwenda kama vile inafanya jumping fulani hivi. Sasa hiyo kitu haifai, kwa sababu unatakiwa uirekodi ikiwa na frame rates nyingi, ili ukifanyia slow motion basi mle ndani ibaki na picha za kutosha ili kuweza kumake hiyo smoothness. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Iko hivi, ukiwa na picha zako kiasi tuashimu una picha zako 8 kiasi hiki, si ndivyo? Una picha zako 8. Hebu rekodi vidole vyangu huku, rekodi vidole vyangu. Ukiwa una picha zako hizi ambazo ni 8, yes. Hizi picha 8 ukisema uziwekee slow motion hujitanua zaidi. Kwa maana yake distance kutoka kwenye picha moja kwenda picha nyingine huwa ni ndefu zaidi. Kwa maana yake ile timeline ikiplay hukaa muda mrefu kuifikia picha nyingine uliyoweza kuirekodi. Kumbuka hizi tunazungumzia ni picha. Kwa maana yake kila picha ikitoka hapa kwenda picha nyingine itachukua muda fulani kuifikia. Kama sasa kwenye hii video yako una picha chache mle ndani, si umerekodi kwa frame rate 24, kwa maana yake kutoka picha moja kwenda picha nyingine utaona kama vile video ina jump jump pa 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 pa, si ndivyo? Lakini kama umerekodi frame rates nyingi, maana yake picha zimebanana hivi, hata kama ukisema unazifanyia slow motion, maana yake zitajitanua kidogo tu. Kwa maana yake timeline ikianza kuplay itakuwa ni smooth video yako. Nadhani mpaka hapo umeweza kunielewa. Kwa hiyo unavyokuwa unarekodi, tazama video yako unaenda kuirekodi, unafanyia slow motion au video yako unaenda kuirekodi kwa ajili ya matumizi tu ya kawaida. Hebu tuanze na kwenye simu kuzungumzia hayo majambo matatu. Nikiingia kwenye kamera yangu hapa, umeona hapa niko kwenye upande wa picha. Twende kwenye upande wa videos. Hapa kwenye upande wa videos tunaona kwamba kwanza hii video yangu inachukuliwa katika pixels ambao ni 1080 kwa 1920 kama jinsi unavyoona, na hii inafaa kwa Reels pamoja na TikTok. Yes. Kama utaamua ubadilishe frame rates urekodi kwa ajili ya YouTube, huwa tunailaza simu hivi. Kwa maana yake zile frame rates per second, zile nanili ambazo ni pixels zimebadilika, huku ni 1920, huku ni 1080. Hiyo ni video kwa ajili ya YouTube na kadhalika. Na kama unataka urekodi video ambayo utaenda kuitumia kwenye matumizi yote, iwe inaenda kuipost YouTube au unaenda kuitengeneza kama Reels, hakikisha umerekodi katika format hii pekee, usibadilishe badilishe. Yes, rekodi katika format hii pekee. Kwa maana yake nini sasa? Kile kitu ambacho unaenda kukirekodi hakikisha kinakaa katikati, kinakaa center. Umeona eh? Kinakaa center kama jinsi ambavyo unaziona hizo video mimi nilizoweza kuzirekodi. Nimezirekodi kamera ikiwa imekaa kawaida. Nimezirekodi wakati huo kamera imekaa nini? Imekaa kawaida. Yaani kamera imekaa hivi. Sio hivi. Ukirekodi hivi unajichinja. Unatakiwa rekodi wakati kamera imefanyaje? Imekaa hivi. Kwa maana yake mtu au kitu kinarekodiwa katikati hapa, ili ukija kucrop uitafute zile frame, uzitafute zile pixels za mitandao kama vile TikTok, utazipata kwa kucrop hapo katikati. Basi unakuwa umemaliza. Na kama video hii utataka kuiupload YouTube, basi itawezekana kwa sababu imerekodiwa katika format ambayo inaweza kufaa kwenda kukaa nini kwenye YouTube. Nadhani umeweza kunielewa. Tuachane na hayo. Sisi tunaenda kudili na swala zima la frame rate per second. Kwa hiyo sasa ukitazama kwenye upande huu ambao ni wa huku juu kabisa, kwenye sehemu ya video yetu hii ambayo tunataka kurekodi, ukipabonyeza utaona kuna sizes ziko hapa. Hii hapa ni Ultra HD, hii hapa ni Full HD na hii hapa ni HD. Hii tunaita ni 1080. Ukisikia video inaitwa 1080 basi ndo hii, lakini hii ni full, tunaita Full HD, maana yake tunarekodi video katika nini? Katika tunaita ni 2K, 2K, yes. Alafu hapa tunarekodi video katika 4K. Sijajua kama kamera yako ya simu inafikisha 4K. Lakini hapa chini umeona kuna sehemu imeandikwa nini? Frame rate per second. Sawa? Kwa maana yake mimi nikiwa na rekodi, mimi na option mbili. Naweza nikarekodi frame rate per second ambayo ni 30, ikiwa na maana gani? Ikiwa na maana kwamba video yangu moja kwa moja nairekodi kwa ajili ya mitandao ya kijamii, nikirekodi ikiwa na nini? Ina frame rate 30 per second. Yes. Na kama nitairekodi video yangu kwa ajili ya kuja kuifanyia slow motion, umeona hii hapa, hii hapa tumesema ni nini? Ni frame rate per second 60. Kwa hiyo hapa nikija kubonyeza hapa, kwa maana yake hapa nikirekodi hii video nikija kuifanyia slow motion itakuwa very smooth. Na vile vile nikienda kurekodia katika Ultra HD, Ultra HD mimi kwa upande wangu haijaniruhusu kurekodi frame rates 60. Kwa maana yake video yangu nitairekodia upande huu hapa. Kwa hiyo hapa nikibonyeza video recording, kwa maana yake hii video nitaipata ambayo nitakuja kuiedit ikiwa ina uwezo wa kubi in slow motion. Nadhani mpaka hapo umeweza kunielewa. Yes, kama kamera yako inaweza kufikisha frame rates per second 400, 500, basi unaweza kurekodi kwa frame hizo. Kumbuka, ukiweka frame rates per second kubwa, kumbuka ndani ya sekunde moja inarekodi picha 60. Kwa maana yake inapiga picha 60 kwa ndani ya sekunde hiyo moja. Nini kinachotokea? Kinatokea kwamba faili linakuwa kubwa. Unaweza kuta video ina sekunde labda 60 tu, lakini ina MB nyingi au ina GB kabisa. Lakini ukarekodi frame rates 20 tu, 24, basi unakuta video yako inakuwa ina MB chache au ina GB chache kutokana na zile frame rates zinavyorekodiwa ndani ya sekunde. Kwa hiyo usishangae kwamba mbona mimi memory card yangu inajaa au simu yangu inajaa, kumbe kamera yako inarekodi frame rates nyingi kwa pasipo na kwenda kuitumia ile video katika kile ambacho unaenda kukikusudia. Yes. Tukija kwenye upande wa kamera, ukitazama kwenye kamera, tumesema kuna ISO. ISO ni hii hapa. Nikishusha utaona mwanga unapungua kwenye ile ambayo ni video yako. Lakini ukirudi ukiona mfano kama mimi tulisema tumeweka mia ngapi? 800. Kwa hiyo umeona mwanga wetu umekuwa vizuri, lakini video hii itakuwa na some noises ambazo zinatoka tu kwenye software. Yes, nitakuonesha katika video ijayo. Alafu vile vile hapa tumesema tuna frame rates. Sisi tunarekodi frame rates 24 kwa sekunde. Kwa nini? Kwa sababu video yangu mimi ni ya kawaida tu, cinematic, ni ya tutorial tu, haina haja ya kurekodi ile video lina frame rates nyingi, nitajaza tu memory card yangu bure. Yes, kwa hiyo ukienda kwenye setting, ukija hapa kwenye movie record quality, utaona nimeiseti mimi 1920 kwa 1080 ambayo ni 25 frame rate per second. Video yangu ndo inakuwa irekodiwa katika kiasi hicho. Umeona? Kwa maana yake nini sasa? Nikija kwenye format ya video hapa, format ya video nimeweka MP4, sio MOV. MOV itakuwa faili kubwa na hiyo hainifai. Kwa hiyo mfano kama nataka nirekodi slow motion, na huwa anakuja kubadilisha hapa kwenye sehemu ya frame rates. Yes, nabonyeza enable, alafu kisha na set frame rates ambazo mimi nazihitajia. Hili somo liko sana kwa wale ambao wanafanya video production. Naweza nikabadilisha frame rates zangu hapo, basi nikaweza kuja kurekodi video ambayo nitaweza kuifanyia slow motion. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Video zote naweza kuwa nazirekodi hivi, lakini kuna video nikaitaka nirekodi kwa ajili ya kuja kuifanyia slow motion, basi nitaibadilisha. Na ndani ya software itakuambia tu kwamba video hii, au wewe mwenyewe utakumbuka kwamba video hii natakuwa nifanyie slow motion kwa sababu ya zile details ambazo itaweza kukuonesha video. Kwa maana yake labda umetumia video ambayo tayari imesha be recorded na wewe unataka uifanyie slow motion na hujui frame rates per second zake ni zipi. Unaweza kumuuliza yule aliyerekodi au unaweza kaangalia kwenye details ambazo nitaweza kuja kukuonesha hapo baadaye tukiingia ndani ya software. Kwa hiyo hilo ndo kubwa zaidi kabla hujaanza kufanya editing katika mambo mazima ya slow motion na mambo mazima ya focus na kadhalika. Tambua hivyo vitu, usiviache katika swala zima la kufanya video editing. Kwa hiyo sasa mpaka hapo umeweza kujifunza ni namna gani ambavyo unatakiwa kumaintain hiyo kamera yako wakati unataka kuanza kurekodi. Usiharibu hapo. Ukiharibu hapo, ukija ndani humu mwanga umekuwa mkubwa, frame rates hazieleweki, focus imepotea kwenye video yako, kwa hiyo unaenda kupata matokeo mabovu. Unaweza kuwa umeletewa video lakini ni mbovu. Yes, au video imecheza cheza sana. Video zikiwa zimecheza cheza sana, nadhani tutaona kwenye masomo yajayo, inakuwa haileti ile smoothness, haileti umantiki. Ingawa software zipo za kusababisha video yako ikawa stable Na pia hata Filmora inaweka video yako kuwa stable kama umerekodi labda unatembea au unafanya kitu fulani ikawa smoothness. Yes, mpaka hapo umeweza kunielewa kuhusiana na swala zima la frame rates per second. Twende kwenye video ijayo nikuoneshe hayo yote ndani ya software.